Bosi wangu vipi?
Salama sana ndio.
Salama sana. Wangu nimekuona kuna kitu kinashuhudia moyoni.
Kitu gani?
Nikuangalia hivi, wewe ni mtu wa mapato, lakini nashindwa hauna. Hebu kidogo nione mkono wako tafadhali.
Mkono wangu tena?
Eh, huo nionekana huko ni mtu uko na pato. Naona. Si ndio nimeona. Ona ile laini ingekuwa imepitia hapa, huu mstari ungekuwa umepitia hapa, basi ingekuwa ni shida nyingi sana kwa nazo. Lakini vile ulivyopitia huku, unaona ukimalizia hapa, hapa ni kuna mali nyingi sana. Unaelewa?
Nimekuelewa, ila mi pia ni mtumishi wa Mungu na ninashuhudiwa kwamba una shida nyingi sana. Wewe una shida chungu nzima, ndiyo maana unafanya haya unayofanya. Yes. Sasa basi, ili nikutoe nikunasue katika hii shida uko nayo, maana umaskini unakusumbua, umekithiri katika maisha yako, jamii yako, na vile ninavyoona hiyo itaenda mpaka kizazi chako kinazama katika ule umaskini uko nao. Hivyo basi niko hapa tayari kukuombea ili nikunasue katika hii shida hii iliyoko mbele yako. Naomba unipe mkono wako ili tukaweze kuomba pamoja, nikusaidie ili hii mali ambayo umeona kwangu nikaweze kupunguza japo nusu upande wako, ukaweze kuishi vyema.
Okay.
Funga macho ili nikaweze kukuombea ukaweze kupokea kile kilicho ndani yangu, nikaweze kukusukuma ili kiweze kukupata na wewe ukaweze kuwa vizuri. Funga macho nikakuombea. Ee Mungu uliye juu mbinguni, uliyeziumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo duniani, lakini ulipomuumba mwanadamu, yani mimi na huyu kakangu hapa, ukasema vinatosha. Ila wewe uliye juu mbinguni unanifahamu kabisa mimi mwanao kwamba ni maskini wa kutupa, yani maskini hohehahe, sina mbele wala nyuma. Hivyo basi, angalia kaka huyu ambaye nimemshika mkono akiwa naye pia hana lolote, basi nahamisha kidogo angana yeye aweze kuhesabu umasikini katika maisha yake.
Wewe.
Ninahamisha kiasi fulani cha umasikini, ninahamisha kiasi fulani cha shida, ili akaweze kuhesabu kitu katika maisha yake. Mungu.
Wewe.
Eh.